Na michuano hii ya AFCON, ambapo baadhi ya wachambuzi wa masuala ya soka hapa nchini wamesema fainali ya michuano ya AFCON imejirudia mwaka 2008 na kuipa asilimia kubwa timu ya Misri kutoa kombe la AFCON la mwaka 2017. Mwandishi wetu Hania Jumbe ameandaa taarifa ifuatayo.
Hitimisho Jumapili wiki hii kwa miamba Cameroon na Misri kukutana katika fainali ambayo inawakumbusha mashabiki wa soka fainali ya mwaka 2008. Kuelekea fainali hiyo ikanifanya niwatafute wachambuzi wa masuala ya soka hapa nchini. Saleh Ali ni mhariri wa gazeti la Championi ambaye anasema kila timu imejipanga ikiwa na hamu ya kutoa kombe, hivyo 1% anatoa kwa Misri.
Natoa nafasi ya kwa Misri zaidi, lakini 1% tu. Ukiniambia unatoa asilimia ngapi, takwambia 51% kwa 49%, kwamba Misri inawapa nafasi kwa sababu nawajua ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kutumia nafasi kwenye fainali, yaani hawaruhusu makosa wanapojua kwamba mwali yuko pale mezani. Lakini kwa Kameruni nilivyoiona pia ni timu ambayo ni ngumu sana kuifunga. Kwa hiyo Misri watabidi wafanye kazi ya ziada, na kama kila timu ikimaintain, Misri wakaweka nidhamu yao sahihi na Kamerun wakahakikisha kama wanavyocheza kweli ni vigumu kufungwa kama alivyoanza mwanzo, basi nina hofu hii mechi itakwenda kwenye matuta, na kama ikienda kwenye matuta kwa yule babu wa miaka 44, naweza nikasema itakuwa ni kazi ngumu kwa Kamerun kuchukua ubingwa.
Naye Ali Mayai Tembele anasema Cameroon inabadilika siku hadi siku, lakini haitakubali kurudia makosa ya mwaka 2008 ya kukosa kombe mbele ya Misri.
Sasa sidhani kama inaweza kuwa kazi rahisi kwa Kamerun ukiangalia safari waliotoka na mpaka pale walipofika, alafu wakubali kirahisi tena kama mwaka 2008 ijirudie kwamba Wamisri wachukue kikombe mikononi mwao, na wao si wageni kwa sababu kuchukua kikombe mara nne, nafikiri washachukua mara nne. Kwa hiyo kama watachukua hii itakuwa ni mara ya tano, wakati Egypt wao ndio wanaongoza kuchukua kikombe hicho, wameshachukua kikombe hicho mara saba. Kama watachukua tena itakuwa ni mara ya nane. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa kweli nadhani Cameroon watakwenda kufight zaidi kuliko Egypt.
Timu ya Misri ilitinga fainali kwa kuitoa Burkina Faso kwa mikwaju ya penati 4-3, wakati Cameroon imetinga fainali kwa kuitoa Ghana kwa magoli 2 ya kipindi cha pili. Hii ni mara ya pili kwa Misri na Cameroon kukutana kwenye fainali ya michuano ya kombe la Afrika AFCON, ambapo kwa mara ya kwanza zilikutana mwaka 2008 kwenye michuano iliyofanyika nchini Ghana na Cameroon walifungwa. Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.